Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, Mheshimiwa Suluhu Hassan. Kwa tuwaunge mkono na tuwasikilize, kwa sababu kila wanachokizungumza nchini, lakini hata pale itakapoisha ile soko wafanyabiashara wote wataendelea vile vile pale kufanya biashara, kwa sababu serikali wameiangalia ile sehemu na kuona kuwa ni sehemu salama ya sisi wamachinga kuendelea kufanya kazi zetu. Wamachinga oye! Kama unamkubali Mama Samia Suluhu, naomba nione mkono wako katika hivi. Hii ni ishara ya upendo na tunaziunga jitihada zake mkono. Nisingependa kuchukua muda mwingi sana. Ningependa kushukuru serikali pamoja na wananchi wote ambao wamejitokeza hapa, lakini pia nimshukuru mkuu wa mkoa kwa kututeua mimi pamoja na kaka yangu Ali Saleh Kiba kuwa mabalozi wa kampeni hii, na huenda tungekuwepo naye hapa leo, lakini ana dharura, yuko Kigoma kwenye tamasha lake. Nilikuwa nazungumza na mheshimiwa mkuu wa mkoa, akasema kwamba kwa niaba ya vijana wote Tanzania na kuwasisitiza kwa kiasi gani swala la usafi liko serious, basi watutafutie sehemu maalum hata siku moja tu mimi na kakaangu Saleh Kiba tufanye usafi na burudani. Tunafanya usafi afu tukimaliza ngoma juu ya ngoma. Wangapi wako tayari kushiriki? Sasa mheshimiwa mkuu wa mkoa akaniambia hilo swala limepita bila kupingwa, lakini kutakuwa na vigezo na masharti, na vigezo vyake vitakuwa ile wilaya ambayo itaongoza kwa usafi Dar es Salaam, ndio hilo tamasha itaenda kufanyika hapo, bila kujali kwamba Ali anakaa Tabata, mimi naishi Mbezi. Ile wilaya ambayo itaongoza kwa usafi Dar es Salaam, hilo tukio la burudani litaenda kufanyika hapo. Ndugu zangu wa Kariakoo, machinga wenzangu, naomba msiniangushe. Mimi nilikuwa nataka siku moja serikali tufungie stage kama ilivyo pale mtaa wa Grey pale. Tunafanya zetu usafi kuanzia asubuhi, ikifika saa 4 ngoma zote zinashuka pale, tunaimba, tunafurahi. Dar es Salaam yetu inapendeza. Kiukweli tumshukuru Mheshimiwa Rais tena kwa kutuletea mkuu wa mkoa Bwana Amos Makalla, ambaye kama alivyosema kwamba yeye ni mzaliwa hapa Dar es Salaam na anaijua vizuri Dar es Salaam, lakini yeye peke yake hawezi kufanikisha hili tukio bila sisi kumuunga mkono. So tumuunge mkono, tutambue kwamba ni kijana mwenzetu na kila anachokifanya ni kwa ajili yetu, hata kama muda mwingine akitumia maneno ya makali au ya hasira, atayatumia kwa kukasirisha, kwa sababu malengo yake ni kuona Dar es Salaam inapendeza. Lakini tukimuunga mkono kama hivyo tunavyofanya, tutazungumza friendly, tutakuja hapa kama hivi tunavyozungumza au alivyozungumza, tukiwa tunacheka na kufanya usafi na mambo mengine yataendelea. So tumuunge mkono, lakini pia tumuunge mkono Mheshimiwa DC, wananchi wa Ilala, lakini pia tumuunge mkono Mheshimiwa Meya na viongozi wote wa serikali, kwa sababu serikali ni sisi na sisi ndio serikali. Sisi ndio tunalipa kodi za serikali na sisi ni Watanzania. Lakini pia kama alivyo